Nguvu na Mamlaka ya Imani, kitabu kilichoandikwa na Mwinjilisti Ulenje, kinakujia kwa njia ya sauti. Imani na kupokea muujiza, sura ya pili. Watu wengi wamekuwa wakimsubiri Mungu katika vilio na mahitaji yao. Utashangaa ni Mungu ndiye anawasubiri wao. Jiokoe kuzunguka jangwa miaka 40. Kwa Mungu tunapokea nini unaamini? Kama kila yule aliyeponywa, Yesu alisema imani yake ndiyo imemponya. Basi hakuna aliyewahi kupokea muujiza kwa imani ya Yesu, na hakuna atakayepokea muujiza kwa imani ya Yesu. Nakubali kuna watu wanapita kwenye kusubiri, ila ni vema wakaangalia wasizunguke miaka 40 jangwani kwa kutokuamini kwao. Siku ya kujiliwa kwako, Yesu haji kutazama maumivu ya mateso yako, anakuja kutazama imani yako. Kama imani ndiyo Bwana Mungu anaitazama kukupa haki yako, basi ni vema ukaacha kuyatazama maumivu yako, maana hayavuti muujiza, na ukatazama, je, imani unayo? Maana Israeli walipita mateso jangwani na hata kufa, lakini Mungu aliwaacha asiwapeleke Kanani mpaka alipopata kizazi chenye kuamini. Imani yako pekee yaweza kuruhusu kumalizika kwa pito lako na kuendelea kwa pito. Imani ndiyo iliamua wana wa Israeli wafike Kanani au wazunguke miaka 40. Naamini kuna wakati Mungu anasema, ndiyo nimesikia maombi yako, ila nashangaa imani yako imenizuia mlangoni. Maana imani ndiyo mlango wa muujiza wako. Kumbuka siku ya kujiliwa kwako, Yesu haji kutazama maumivu ya mateso yako, anakuja kutazama imani yako. Mwanamke Hana, mke wa Elkana, aliyefungwa tumbo na Bwana, alikaa muda mrefu pasipo mtoto. Ukisoma vema utaona sababu alikuwa analia na kuacha kula, hakupata majibu. Kumbe Mungu hakuguswa na kilio na kususa chakula, anatazama mengine, anatazama hasa imani. Siku moja mwanamke Hana akaamka usingizini, akasema moyoni mwake, nitalia na kususa chakula hata lini? Akaamini, nikipanda hekaluni na kulia na Mungu wangu na kumwekea nadhiri ya mtoto huyo atakayenipa, basi nitapata mtoto. Ni maajabu Hana alipoacha kumngoja Bwana, ambaye kumbe naye alikuwa akimngoja yeye amalize kulia na kususa chakula. Alipoomba tu kwa imani akapata haki kwa Mungu na kumfungua tumbo lake siku hiyo. Biblia inasema Hana siku hiyo akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Hii ni imani ambayo Mungu alikuwa anaisubiri kwa Hana, aache kulia, ale chakula, akiamini kuwa hakuna jambo gumu ambalo Bwana hawezi kulifanya. Rafiki yangu msomaji, japo inauma, ila ni vema ukajiuliza, je, unamsubiri Bwana Mungu au ni Mungu anaisubiri imani yako? Kumbuka, japo inauma, ila ni vema ukajiuliza, je, unamsubiri Bwana Mungu au ni Mungu ndiye anasubiri imani yako? Kama ilivyo kwa habari ya tunda la Roho Mtakatifu, hayaitwi matunda, linaitwa tunda. Ina maana ili likamilike ni lazima liwe na pande zote 9. Ukikosekana upande mmoja, hilo si tunda tena, ni kipande cha tunda. Ndivyo ilivyo kwa habari ya kupokea muujiza toka kwa Mungu. Ili maombi yako yakamilike, lazima kweli yakamilike. Watu wengi huweka sauti kali, wengine huweka sauti ya upole, na wengine sauti ya ukimya sana. Haina nyingi za maombi, lakini ili maombi yakamilike na kusababisha Mungu ashuke ulipo na ajibu, kila sehemu ya Biblia inathibitisha kuwa imani ilikuwa lazima iwepo. Maombi ya nia changanya na imani, basi Mungu hufanya jambo. Watu wengi wamekuwa wakimsubiri Mungu apate kuonekana kwenye maisha yao. Utashangaa kumbe ni Mungu ndiye ambaye anawasubiri wao. Wengi wanaomba huku bado wakitegemea akili zao, huku bado wakitaka kutumia njia nyepesi na za haraka kupata walichotaka kukipata. Wanaposhindwa au kuishia njiani, basi hurudi tena kwa Yesu ili maombi yakamilike na kusababisha Mungu ashuke ulipo na ajibu. Kila sehemu ya Biblia inathibitisha kuwa imani ilikuwa ni lazima iwepo. Kupokea muujiza kwa Yesu kunategemea wewe na Mungu. Mmoja kati ya hawa wawili asipofanya nafasi yake, basi hakuna linalotokea. Japo mara zote ni mwanadamu ambaye huwa hafanyi sehemu yake. Mungu anasubiri imani yako, tena si imani kubwa anayotaka, angalau iwe ni imani ya punje ya haradali. Kila mtu ambaye Yesu alimponya, basi kwanza alitazama imani yake, na hakuwahi sema imani yangu imekuponya. Siku zote alisema imani yako imekuponya. Najua kuna kitu unatazamia toka kwa Bwana, lakini je, umewahi kutafakari ni namna gani una imani kwa Mungu? Au bado una hofu? Au una ujasiri wa kusubiri? Au ujasiri wa kusubiri umeshaisha? Vipi moyo wako? Je, bado unatumaini? Je, bado una nguvu ulizokuwa nazo kuhusu subira yako? Au tayari umeshakata tamaa? Hii ni habari njema. Mungu bado hajakata tamaa na wewe. Bado anasubiri uiinue imani yako. Bado anasubiri leo useme, Bwana, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Yohana sura ya 11 mstari wa 40, Yesu anamwambia Martha, je, sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Hebu ona leo anazungumza na wewe. Yesu aliweza kuponya pasipo hata kumshirikisha Martha, lakini Yesu alisubiri Martha aamini ili amfufue Lazaro. Marko 11:21, Petro alipoona ule mti ambao Yesu aliulaani, akamwambia, Rabi, yaani mwalimu, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akamwambia kwa maneno mawili tu, mwamini Mungu. Natamani kuchokoza zaidi moyo wako. Hebu tazama nguvu ya imani. Yesu anauambia mti nyauka, unanyauka. Anamwambia mfu amka, anaamka. Anamwamuru pepo na wanamtii. Sawa, utasema kuwa ni Yesu. Hebu tazama Paulo, mwanadamu kama mimi na wewe. Anamwambia Sergio Bar-Yesu awe kipofu na anakuwa. Anamwambia pepo ndani ya binti kijakazi mtambuzi, pepo anatoka. Anamwambia kilema toka kuzaliwa katika nchi ya Wayunani na kilema anatembea. Mbali na haya, mpaka katika umri uliofika umeshuhudia matendo mengi ambayo Mungu amewafanyia watu. Ametenda kwenye mikutano ya Injili na makanisani. Hayo yote ni ishara tosha ya kuonesha nguvu ya imani. Yesu anasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, kaamini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Umeona nguvu ya imani hapo? Rudia kusoma tena. Yaani ukiomba na ukamweka mtu anaitwa imani, basi imani atamgusa Mungu na hiko kitakuwa cha kwako. Imani ina nguvu zaidi ya fahamu zako. Badala ya kuanza kuumia sana na kujiuliza sana itakuwaje, basi wewe tafuta njia ya kuamini sana. Hata kama utaona hauamini, pambana na imani yako mpaka uone imeamini. Pigana vita vizuri na imani yako. Karibu kila mtu duniani upo wakati alipita akashindana na imani yake baada ya kuona imekataa kuamini. Kumbuka, badala ya kuumia sana na kuwaza sana, amini sana. Kwa imani Eliya alisimamisha mvua. Kwa imani Ibrahimu alingoja mtoto kwa miaka mingi sana. Kwa imani Hana mama wa Samueli alingoja mtoto kwa miaka mingi sana. Kwa imani Bikira Mariamu alichukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa imani wewe leo unakwenda kutoka ulipo. Amini nakwambia, imani ina nguvu zaidi unavyodhani za kukutoa hapo ulipo. Jaribu uone. Usikose kusikiliza sura ya 3 ya kitabu hiki cha Nguvu na Mamlaka ya Imani. Lakini pia unaweza ukapata mahubiri ya maombi kwa Kwa njia ya video katika chaneli ya YouTube ya CWGM TV. Ukifika YouTube andika CWGM TV au search Ulenje, utapata mahubiri hayo kwa njia ya video. Lakini pia kitabu hiki kwa njia ya maandishi waweza ukakipata katika kurasa ya Mwinjilisti Ulenje Mwaipungu katika Facebook, andika Ulenje Mwaipungu. Lakini pia kwa njia ya blogi ulenje.blogspot.com. Karibu na Mungu akubariki.